Kuanza na hatua moja. Kwa nasi tumeanza na safari itaendelea. Nafahamu katika kufanya kazi hii tuna changamoto ya fedha. Tumeambiwa hapa awamu hii ni 1.9 trillion, zinazotakiwa ni karibu trilioni 4 na ukiniuliza sasa hivi utazitoa wapi sijui, lakini kama alivyosema waziri, wamekuja na mawazo, nikaambia andikeni andiko, tulijadili kama serikali tuone tunafanya nini, na hilo ni mawazo ya kujikusanya sisi wenyewe humu ndani. Lakini kwa vile tumejenga jina la nchi vizuri, nadhani watatokea tu wengine wa kutusaidia kama walivyotusaidia wengine walioko hapa European Union, Ufaransa na wengine, na huko mbele tutapata kutushika mkono. Wanasema penye nia kuna nini? Kuna njia ya kupita. Mliponikabidhi dhamana hii, kitu kilichoniumiza kichwa sana sana ilikuwa mradi wa bwawa Nyerere Hydropower, lakini na SGR. Kila nikiangalia mapesa yanayotakiwa pale nasema Mungu wangu, Mungu saidia Samia, nitapata wapi pesa hizi? Lakini kwenye nia pana njia. Leo SGR nina pesa mpaka ya loti ya 6 kufika Kigoma. Sikutegemea. Lakini kwa upande wa bwawa nadhani mwakani mapema mapema tunaanza kuliwasha na kugenerate umeme wa awali wa majaribio. Kwa hiyo ina maana tumekwenda vizuri. As long as tuna nia njema, basi haya mambo yatanyoka na Mungu atatusaidia. Kwa hiyo nimewataka waziri na sekta zinazohusika wakae watuletee alafu tuone. Lakini niseme jengine kwamba miradi hii mnavyoona imetimiwa na leo imetimia na leo mikataba inasainiwa, inapitia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Napotangaza tenda, wakandarasi wengi sana wanaomba. Na leo nimefurahi hapa. Wakandarasi nimeona sura mchanganyiko, wageni wamo, wenyeji wamo, na zaidi kwenye REA wenyeji wengi zaidi. Nimefurahi sana. Sasa ila wakandarasi nitasema nao baadaye, lakini niseme hili ninalotaka kusema ni kwamba uchaguzi au uteuzi wa wakandarasi hawa umefanywa kwa umakini mkubwa sana. Sana tambua kuna wenzetu wengi ambao kila mtu alikuwa na mkandarasi wake mkononi na alipenda apate. Na kwa sababu hakupata, fitina ni nyingi. Mbio PPRA, mbio PCCB, mbio sijui wapi, nenda ule mradi usifanyike, uzuie kwa matakwa yake binafsi. Hatutakwenda hivyo. Ili miradi hii ifanyike haraka, ili tupate maendeleo ya haraka, tunahitaji maamuzi ya haraka. Unapokosa ukaenda PCCB, ukaenda PPRA, ukaenda sijui wapi, unazuia miradi kutokufanyika, unazuia utendaji kwenda kwa haraka. Na wale wenye taasisi hizi, pimeni ndugu zangu, pimeni mnacholetewa. Sio mtu kakosa yeye tenda.